Tupo kwenye ibada ya kufunga mwaka, siku 50 za kufunga huu mwaka. Leo ni siku ya pili. Tunashughulikia kufunga na kuzuia nyakati za nani? Nyakati za shetani. Kwa naomba kabisa hapa mnisikie, kabisa mnisikie vizuri. Nitaongea hili jambo la kwanza hapa kwenye ubao, alafu mwishoni nitamalizia na jambo la kitaifa ambalo linamhusu kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Nilisema kwamba tunaposhughulika na nyakati hatushughulikii saa, hatushughulikii kalenda, hatuhesabu siku. Tukisema nyakati za Mungu tunazungumzia mazingira ya kimungu. Nyakati za shetani ni mazingira ya shetani. Hayo mazingira ya shetani hayaji yenyewe, huwa yanaletwa, huwa yanaletwa. Wakati wa Mungu au mazingira ya Mungu hayaji yenyewe, huwa yanaletwa. Matatizo uliyokuwa nayo pale nyumbani kwako, mtaani kwako, kwenye kanisa, kwenye taifa, huwa hayajaji yenyewe. Kuna mtu anafanya nini? Anayaleta. Hata wale vijana juzi hapa, changamoto ile ya juzi hapa tarehe 29, wale vijana hawakwenda wenyewe, kuna mtu amewapeleka. Na nisikia vizuri eh? Sasa tunapozuia nyakati za shetani, kuna ambao lazima tuwazuie. Na nisikia vizuri, naomba hapa mnisikize vizuri, naomba mnisikize vizuri, maana makanisa yenu haya yanawadanganyeni, ila mimi nawaambia ukweli, na huu ukweli utakufanya uwe huru. Dini zenu hizo zinawadanganyeni sana, mahuduma yenu hayo yanawadanganyeni. Watu wanafanya biashara siku hizi, siku hizi dini ni biashara, siku hizi makanisa ni biashara. Kwani si mmeona pia watu wanauza maji, wanauza mafuta, watu wanauza mpaka maombi, kumuona mtumishi mpaka utoe pesa. Biashara zinaendelea huko, lakini mimi sifanyi biashara, mimi nakusaidia wewe. Sasa nani wa kuzuia hizi nyakati? Ni mimi na wewe ambaye ni watu wa Mungu. Sasa huyu mtu ni mtu aina gani? Ni mtu anaitwa nani? Kiongozi. Sawa sawa, kiongozi au uongozi. Matatizo unayoyaona uliokuwa nayo, sikiliza, kuna kiongozi au uongozi uliokuwa nao. Changamoto katika nchi yetu ya Tanzania, shida sio Tanzania, si ndio? Kiongozi au nini au uongozi. Ndio maana nikasema hivi, hata wale vijana wa juzi hapa tarehe 29 kuna mtu ndo aliwaongoza, sawa, waende wapi? Barabarani. Ni mtu ameongoza, akaunda uongozi mzuri, alafu akapeleka watu kule, sawa sawa. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona kwenye maisha kuna kiongozi au kiongozi. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, ukiona pia unafanikiwa pia kuna nani? Kiongozi au uongozi. Sasa hebu tuanze na kutafsiri uongozi au tafsiri kiongozi, maana yake ni nini? Kibibilia katika stori za Biblia au habari za Biblia, tuanze kujifunza kwa hawa watu wanne: Yusufu, Musa, Yoshua na Yesu. Sawa. Yusufu wakati yupo katika nchi ile ya Misri, Farao akapata maono, akaona kabisa kuna ng'ombe waliokonda na walionona, waliokonda wakaenda wakawa walionona wale. Akaona pia masuka yale, sawa, yalionona na yaliyokonda yakaanza kulana. Alafu mfalme hakujua tafsiri ya ile ndoto. Yusufu akaenda akamtafsiria pale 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 pale, Farao akamfanya kuwa Yusufu nani? Waziri mkuu. Umeona eh? Ukafika wakati wa njaa kule Misri, Yusufu akasaidia taifa la Misri kuondoa nini? Njaa. Lakini Yusufu huyu tena hakuishia hapo. Wazazi wake na ndugu zake walikuwa katika ile nchi ambayo baba yake alikuwa anaishi kule, wakapata njaa. Yusufu akawatoa kule, akawahamishia wapi? Misri. Kwa hiyo mafanikio ya Yakobo na wanawe kwa sababu gani? Kuna Yusufu.
Unaona eh? Lakini pia baada ya Farao yule ambaye alikuwa anamjua Yusufu kufa, Wamisri wakaanza kuwatesa Waisraeli hawa, wakaanza kuwatesa Waisraeli hawa. Waisraeli wakalia sana, wakamlilia Mungu, Bwana tuokoe, Bwana tunaumia, tusaidie. Mungu akamwinua nani? Akamwinua Musa. Musa akaenda kule Misri, akaenda akawatoa kule Misri mpaka wapi? Jangwani. Alafu akaja Yoshua akawatoa jangwani mpaka Kanaani. Nini maana ya uongozi kwenye hizi stori tatu hapa? Nini maana ya uongozi kibibilia kwa kupitia hizi habari hapa? Kiongozi ni mtu anayepeleka au kuleta mafanikio. Basi kiongozi ni mtu anayeleta au anayepeleka fanikio. Nikisema uongozi ni uletaji au upelekaji wa nini? Fanikio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii ni lugha ya kibibilia nikisema kiongozi. Njoo hata mwangalie Yesu, ilikuwaje na yeye? Mungu amemtuma kutokea kule mbinguni aje waokoe watu katika dhambi, alafu akauleta ufalme wa mbinguni wapi? Duniani. Unaona, kiongozi au uongozi. Mimi ni kiongozi wa kanisa la Huduma ya Kristo. Kazi yangu ni moja tu, kufanya nini? Kuleta au kupeleka nini? Fanikio. Kuleta au kupeleka nini? Fanikio kwa mtu wa Mungu, kwa wewe mtu wa Mungu. Mtumishi, hapa nilipo na hali mbaya ya kiafya. Kiongozi wa kiroho ni kuhakikisha anakutoa kwenye hiyo hali mbaya, uone katika hali njema. Na nisikia vizuri. Sasa viongozi tunatofautiana. Kuna sisi viongozi wa kimungu ambao tunawapeleka watu kwenye mafanikio ya nani? Ya kimungu, na hatuzitumii njia za shetani kumfanikisha mtu, njia za Mungu. Tunapeleka na kuleta mafanikio kwa mtu kwa njia ya nini? Ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja hapa niruke, twende ya pili. Kuna aina za uongozi, ziko mbili, ziko aina mbili. Kuna uongozi binafsi na uongozi wa nini? Wa kijamii. Uongozi binafsi ni wewe mwenyewe. Je, unaweza kujipeleka kwenye kufanikiwa? Wewe unaweza? Ukiona hauwezi, tafuta mtu akupeleke. Uongozi binafsi huo. Uongozi wa kijamii ndio huu sasa, kwamba Mungu sasa anainua mtu ili kuwapelekea jamii fanikio. Jamii ipi? Tunachaguaga pia jamii za kimungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hatumfanikishi shetani au mtu wa shetani au mtu ambaye eti hamtaki Mungu. Mara nyingi mtu huyo hatumfanikishi, tunamfanikisha mtu ambaye anamtaka Mungu. Mimi nikuulize wewe sasa, ukiona maisha yako hayaendi, njoo hapa kwenye hizi aina mbili za uongozi. Maana yake haujui kujipeleka wewe kwenye mafanikio yako, yaani haujui kujipeleka. Na ukiona haujui, mtafute mtu akusaidie kukupeleka. Lakini pia mwingine kabisa katafuta mtu wa kumpeleka, lakini huyu mtu anampeleka wapi? Anampeleka wapi? Anampeleka shimoni. Mathayo 15 mstari wa 14.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
Waacheni hao ni viongozi wa vipofu wa vipofu. Kwa hiyo kumbe duniani kuna viongozi vipofu wanaoongoza vipofu. Matokeo yake
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
wataenda wapi? Shimoni, wote wawili.
Shimoni wote wawili.
Naomba niongee vizuri hapa, naomba nizungumze vizuri hapa, watu wa mtandao, hasa hasa kule YouTube, watu wanielewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninapokuja hapa kusema vitu vya kimungu Sifanyi masiara hapa wala utani. Na mimi sio mtumishi wa asset, sio mtumishi yule wa mali. Ninapoongea vitu watu msije baadaye mkapuuza, alafu baadaye watu wakajutia. Yesu amesema hivi, kuna viongozi wa vipofu. Kwa sababu ni vipofu, wanaishia wapi? Shimoni. Ukiona kabisa unaingia shimoni, wewe maisha yako yanaingia shimoni, ujue hauoni, wewe ni kipofu. Lazima tuje sisi tukufungue macho, tukwambie hivi, unaingia shimoni, usiende shimoni. Na muda nakwambia usiende shimoni, usiwe mbishi kuelewa, kwa sababu Wakristo au watu wa Mungu tulio Wakristo, ambacho kinatuongoza ni nini? Ni nini? Biblia. Narudia, Mkristo yoyote au imani ya Wakristo, Mkristo anaongozwa na nini? Na Biblia. Mimi hata niwe nabii wa manabii, kama tu nipo na Mungu, ujue hii hapa hii ndio nayo niongoze. Kwa hiyo kabisa, wakati mwingine nawaelewesha watu kabisa na maandiko yanavyosema na baadhi ya habari zilizoko huku watu hawafuati, baadaye wanajuta. Na mimi nitaongea tu, nitaongea tu. Tukio la juzi hapa, watu wameingia wapi? Shimoni. Mimi nitaongea tu ili siku nyingine watu fanyaje? Wajifunze. Maandiko yamesema wazi, Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko, si ndio? Mungu hajawahi kutumia machafuko kuyajenga maisha yako hata siku moja, hajawahi. Mungu alipoona ule uzao wa Adamu kipindi kile cha Nuhu, watu hawamsikii tena, alifanyaje? Alishusha mvua tu, alishusha mvua tu ikawamaliza wote. Alipoona kipindi kile cha Sodoma na Gomora, mambo yale ya uasherati, uzinzi, ushoga unaendelea, akateremsha moto, wakafa wote. Hakuleta machafuko, alipiga pa ikaisha. Mungu hajawahi kuinua vita. Jamani, hii Biblia hii pia kuna watu humu pia wamekosea. Kwa mfano Elia. Elia hakuambiwa na Mungu awachinje wale manabii 450 kwa upanga. Hajaambiwa na Mungu. Mungu hakumwambia, ni mawazo yake yeye kama nabii kwamba tayari hapa watu wameshamwamini Mungu, akaenda akachinja wote wale. Angalieni mwisho wa Elia ulikuwaje? Alikimbia wito. Mke wa Ahabu alimtishia kwamba nitakuua sawasawa na hao manabii Baali wale uliowaua. Mnanisikia vizuri eh? Mwangalieni Musa, baada ya wale kuunda ile ndama, Mungu akachukia, akamwambia Musa, Musa niachie nimalize hawa watu. Musa akamzuia Mungu kwamba Mungu, hebu acha kwanza, nitawashughulikia mimi. Akamwambiaje? Chukueni upanga tuweua wote hawa. Angalieni mwisho wa Musa ulikuwaje. Mnanisikia vizuri eh? Mwisho wa Musa haukuwa mzuri. Musa Kanani hakuiona. Kwa sababu gani? Mikono na nini? Damu. Kaangalia mfalme Daudi, Mungu anamzuia kwamba hakuna kujenga hekalu. Kwa sababu gani? Ni mfalme, mtu wa Mungu, lakini ana nini? Ana damu mkononi mwake. Ni mtumishi wa Mungu, lakini afanya nini? Amekosea. Nini? Principle. Yesu mwenyewe wakati ule anachukuliwa pale, Petro akachomoa nini? Upanga, akafyeka sikio mtu wa akamwambia, sikiliza Petro, haya sio mambo yetu haya, haya si mambo yetu haya ya kumwaga damu, si ya kwetu, yetu ni ya uzima. Nawafundisha watu hapa, lakini watu ni wabishi, na mtu mbishi unamwacha akaangamie, si ndio? Yeah, namwacha tu.
Wewe ni mchungaji mbishi, tunakuacha ukaangamie tu. Bwana asifiwe sana. Hii lazima niseme kwa sababu watu wajifunze kuongozwa na nani? Na Mungu. Hebu nihame hapo nije kwa mtu mmoja mmoja. Wewe kabisa nimekwambia Bwana ameniambia 1, 2, 3, kafanye 1, 2, 3, si ndio? Baadaye tena unakuja wanataka ushauri. Mtumishi, hebu nishauri tena. Sasa mshauri nini? Mimi nimeambiwa na Mungu nikwambie 1, 2, 3, kajaribishe. Bwana ameniambia nikwambie uhame Dar es Salaam au uhame labda Iringa au Shinyanga, hamia labda Dodoma au mahali fulani. Baadaye anaanza mtumishi, hebu ndio nishauri kuhusu unabii. Nikushauri nini? Nikushauri nini hapo? Na kuokoaje hapo? Unanielewa jamani eh? Jamani, nasikia tunafunga nini na kuzuia nini wakati wa shetani. Yaani hapa nakusaidia kukufunga. Bwana aliniambia mimi usitoke nchini, baki hapo hapo. Mimi najua ulinzi wa Mungu koje, na ujua sijui, lakini kwa sababu ameniambia baki, usikimbie nchi yako, alafu retreat, kaombe toba, jambo liishe, maana hawa watu wamekosea hesabu. Sina tii natii, najishusha tu kama mtu ambaye hana hekima, si ndio? Lakini kwa Mungu ambaye nani kiongozi wangu. Je, sisi tunafuata ya viongozi wetu? Viongozi wetu wa kiroho, hebu niongee kwa level ya kanisa, ya huko nchini ya nje ya kanisa niache. Eti Mungu ni nani kwako? Si kiongozi wako? Je, unafuata yale ambayo Mungu anakwambia? Kwa sababu ukiona maisha inakuwa ngumu, jamani, huhitaji kuomba sana. Angalia, kuna vitu wewe haufuati hapa. Kuna vitu okay, naomba hapa nibadilike. Tukiona taifa la Tanzania tuko hapa, ujue kabisa hawa wachungaji wa hii nchi hawa hawafuati ya Mungu. Anasema na watu wanichukie tu, lakini ndio nawasaidia hapa hapa ambako tumefikia, kwa sababu sio wote, lakini wengi wa wachungaji na maaskofu wanaendesha hizi dini kwa akili zao, kwa akili zao. Wengi wa manabii, mitume Tanzania hapa, angalieni, wanaendesha hizi imani, hizi dini kwa nini? Kwa akili zao. Sasa hivi yani hata mtoto mchanga kabisa anajua pale baba amekosea pale, anajua kabisa pale baba pale ni tamaa yake ya pesa pale bana pale ana ya kwake pale pale, sio Mungu. Mpaka mtoto mtu ambaye ameingia kwenye Ukristo ana mwezi mmoja anagundua, alafu na kabisa yetu kabisa unamkuta baba anaendelea tu anasonga tu, baadaye shimoni. Tuiombee nchi, tuiombee nchi, tuiombee nchi wapi? Rudini mtubu. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nitoe mfano mmoja, mfano mmoja wa kipindi wakati mama bado ni mfanyakazi wa kule serikalini alipokuwa mwalimu. Mfano tu mrahisi, wala sio mgumu tu, wa kawaida tu. Kuna kipindi Mheshimiwa Magufuli alipitisha kikokotoo, unakumbuka eh? Kikokotoo, na nakumbuka yule ndo rais, ndo rais, unajua ndo kila kitu amesema yeye na nani yule Jenista Mhagama wakapitisha. Walimu wakataka kuandamana, hapana, tuandamane. Unajua nini? Mimi nikaambia mama, hakuna kuandamana, hakuna, tumuite Mungu, Mungu awapelekee moto kule juu, wajikute tu wenyewe wanabadilika. Ilikuwa ni mwaka gani? Elfu na ngapi ilikuwa? Kumi na kuna ngapi? 19, 18 hivi, kipindi hicho 19 au 18 hivyo. Unanisikia vizuri? Hapo hapo kuna room moja iko pale ambayo sasa hivi ndo kama studio yetu ya kufanya editing iko hapo hivi. Kipindi hicho ndio sehemu yetu ya kuombea. Tunaingia hapo tubanana hapo na mama. Tunaomba mashakando rianda rabasika, Bwana sikia kilio chetu.
Huyo mtu anastaafuje na mkokotoo? Maana huu ni mkokoto. Kwa hiyo tukaanza kuomba, sawa eh? Mara presha ikaamka, tukasikia kwenye TV Jenista na mheshimiwa nani Magufuli. Magufuli akamgeuka waziri wake, mimi niko upande wa hao walimu, niko upande, niko hawa ni wanangu, niko upande wao. Bwana akapindua meza pale, mama akastaafu vizuri. Baada ya kustaafu kuchukua mambo yake, ngoma fanyaje, ikarudi pale pale, kwamba muhusika afanyaje, kutoka. Maombi tu. Lakini sasa hivi watu wanaenda kimwili. Mwanadamu ni pumzi hivi kabisa. Wewe omba upepo umpitie huko aliko, yaani umpitie mtu. Sasa amekaa hivi analegea mwenyewe tu, yaani anaenda, yaani si nisemeje watu waelewe. Ndio maana kuna vitu hapa Mungu tayari anavizuia kwanza. Sababu gani? Watu wana akili zao. Kikokotoo kikastop. Miaka mingapi ile? Miwili nafikiri, 19 na 20, nafikiri na 21, na 20, mwaka huu mmoja. Kwa sababu gani? Kuna mteule wa Mungu hapa anatakiwa apite, apewe mafao yake, aondoke. Kwa hiyo hata wale ambao pia walikuwa hawajaomba, kwa sababu kuna mtu mmoja tu kwa neema ya Mungu ikafanya nini? Ikaokoa na wengine. Kuna wakati hata familia yako inapata neema kwa sababu yako wewe, usimwache Mungu. Kuna watu kabisa kwenye familia yako au kwenye eneo lako, ni huyo mtu ndio sababu ya mambo kufanyaje kubadilika. Hawa viongozi hao au kiongozi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana uwezo pia wa kubadilisha hii nchi bila kumwaga damu, bila kumtukana mtu yoyote, bila kupigana, bila ugomvi. Unanisikia? Anaweza. Shida wameenda kimwili, wameenda kimwili, wamekataa kumsikia Mungu kupitia mtumishi wa Mungu hapa Jacob Steven niko hapa, wamekataa. Wakaona sisi ni masinia, sisi tuna miaka 30 kwenye huduma, tuna miaka 40 kwenye kanisa, huyu miaka 10 tu atatuambia nini? Haya haya, lugha ya mtaani, goma limeanguka pa chini, hilo hapo chini. Lugha ya mtaani, ngoma fanyaje? Imepasuka. Wazigua na kauli yao hapa nisiseme. Haleluya! Wanasema nini? Mbuli mbuli heza. Habari imeisha kwa Kiswahili, habari imekwisha. Mimi nataka hata atoke mtu mmoja hapa huduma ya Kristo, yoyote yule aseme kama kuna yote nishawahi kumtolea unabii alafu isitokee. Yaani kwa mtu hata mmoja mmoja tu hivi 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 mmoja mmoja hivi. Kwa sababu gani? Mimi nafuata miongozo ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Sasa tusogee mbele kidogo, tuje turuke hapo twende namba 5, alafu nitarudi tena hapo. Mungu akishainua kiongozi, ujue pia hata Ibilisi na yeye shetani anainua wa kwake, na yeye anainua kwake ili kuwapinga hawa wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Ngoja niongee hapa ili watu waelewe. Mungu anaweza akasema hivi, mchungaji Jacobo atakuwa rais, si ndio? Jacobo akakataa kufuata njia za Mungu, si ndio? Itahama huyu kwake, itahamia kwa nani? Kwa watoto wake. Hawa watoto wake kama huyo Mungu hawatamshika vizuri, pia itahama, zinaenda kwa nani? Kwa jukuu. Ndivyo ilivyo. Yaani Mungu anafanyaje? Anasogeza mbele. Kama Mungu kabisa amekwambia atakubariki, alafu kaacha kufuata ya Mungu, anasogeza mbele, itahamia kwa watoto wako, wewe utashika. Sasa Ibilisi ambacho anafanya, anakuja kuzubaisha, anakuzubaisha.
Kwenye eneo gani? Kwenye maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kiongozi wa shetani anayesumbua ndoa yako, anayesumbua uchumi wako, biashara zako, kanisa, Bwana atafanya nini? Atashughulika. Huu mwaka uishi na mambo yake kama ilivyo. Yaani usiruke ukaenda mwaka mwingine, ukaenda mwaka mwingine na mambo ya mwaka huu. Hapana, tunayaacha huku huku yote. Umasikini uliopitia mwaka huu uishe mwaka huu huu, yaani iishe huku huku. Tabu ambazo umezipitia mwaka ziishe mwaka huu huu, usiruke nazo. Zinaishaje? Si tu kwa kutamka, kwa kuomba, kwa kumwita Mungu. Kama wale watu wa nani wa Israeli walimwita Mungu kwenye dhiki yao na Mungu akasikia akawaletea Musa. Hata wewe pia kuna Musa wako atakuja, atakutoa hapo ulipo. Yaani ninapoongea hapa, unajua tumerudi nyuma eh? Unajua hicho kitu eh? Tumerudi nyuma. Hatupaswa kuwa na ibada hii ya wenyewe. Tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma. Kwa sababu gani? Kuna mtu tu mmoja tu anafanya nini? Ameturudisha nyuma. Mmoja tu, mmoja tu. Leo hii watu wa Mungu tuna hali ngumu, nyinyi hamjui tu. Sisi viongozi wa imani hizi tuna hali ngumu. Tuna hali ngumu, watu hawajui. Yaani kabisa mtu unatamani uwe raia wa kawaida tu hivi. Tuna hali ngumu. Mimi hata nikiamka asubuhi hivi nikaangalia hapa watoto wangu, naambia Mungu asante, nimeamka asubuhi leo. Mimi leo hii ndivyo ninavyoishi sasa hivi, naishi hivyo. Najua muda wowote, muda wowote na saa yote. Nitafanyaje? Nikakatika muda saa yote. Kila asubuhi naambia Mungu asante. Ah, niko hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Naishi hivyo. Lakini haya mambo ni mtu huyu mmoja tu amesababisha. Wengine hata hatuna hatia na haya mambo. Lakini mtu huyu mmoja tu katuchafua wote, wote, wote. Kwa nini naongea haya? Ili na wewe unapokuwa baba au mama au unapokuwa mahali ambako watu wanakutegemea, usiharibu. Maana ukiharibu kuna yani utaharibia na wengine walioko nyuma yako huko. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi yani ukiangalia ni kana kwamba sisi ni waasi. Yaani Wakristo ni kama waasi. Okay, sio Wakristo, watu wa Mungu. Maana sasa hii haina udini kwamba kuna Wakristo au Waislamu, haina udini. Watu wa Mungu wale wa kweli ni kama waasi fulani hivi, tuko hivyo. Lakini mtu huyu mmoja tu, na nisingependa nimtaje majina hapa. Hivi hebu niulize, kama watu wakiwa na shida, sawa eh? Weka vibration au mute. Nisikilize. Kama mchungaji hapa Jacob, sawa eh? Kila siku anahimiza yaliyo mema, sawa sawa eh? Alafu kabisa sisi wananchi tukiwa na shida, tumepigwa huko na maisha, tunaenda kwa Jacob anatushauri mema, si ndio? Alafu sisi tukawa wafuasi labda wa Jacob, sawa eh? Siku Jacob akaanza kuhamasisha maovu, akajenga uadui. Je, yule ambaye amefanyiwa uovu atamuona yeye mwenyewe? Ataona yeye na nani? Na yeye na wafuasi wake wote. Mimi leo hii naomba tu Mungu awape akili. Yaani Mungu awafungue ufahamu kwamba samaki mmoja akioza sio wote. Samaki mmoja akioza sio wote. Yaani Mungu awape ufahamu waelewe hilo kwamba samaki mmoja akioza sio wote. Sio wote. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nataka kuviongea hapa na hapa. Naomba leo niviache. Naomba leo niviache. Kuna mambo kama kwenye familia kama mama ukiyatenda tu umeharibu watoto wako wote kabisa. Kuna mpaka maneno ukiyaongea tu mbele ya watoto wako wakayasikia, umewaharibu watoto kabisa. Maneno tu. Maneno tu. Kuna mpaka matendo ukiyatenda mbele ya watoto wako tu hivi, wakiona tu umewaharibu saikolojia, umeharibu kabisa, umeharibika. Bwana asifiwe sana. Nataka tufunge hizi nyakati hizi. Naomba nimalizie moja la mwisho. Haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Kuna mipango kabisa ambayo inapangwa na Ibilisi. Yaani sio Ibilisi mtu. Ibilisi kabisa, Ibilisi mwenyewe anapanga haya mambo. Alafu watu wanavikwa hizo roho sasa. Wanavikwa hizo roho. Hivi kabisa mtu anamfanyia mtu tukio baya, unafikiri akiwa na akili ya kawaida anaweza kufanya? Hebu tuongee. Inawezekana kweli? Hapana. Hivi kabisa mimi nitoe labda na bastola au bunduki kabisa nitoe, nianze kumshuti mtu pa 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 tatu za kifua au kichwani pa nikafumua kichwa. Hebu nafikiri akiwa na akili za kawaida anaweza kufanya? Hawezi kufanya. Kwa nini? Kuna spirit, kuna roho amevikwa, imemvaa ile roho. Imetokea wapi? Amevishwa. Haya, na kabisa mwingine aona kabisa huyu ana cha moto. Sawa? Alafu kabisa anakimbia pale mbele apigwe pa pa aondoke. Unafikiri ni kawaida hiyo? Kuna mtu ambaye anataka kufa? Hayupo. Kwa nini akimbilie kufa? Roho ipo kwenye wakati. Na hii roho nataka tuifunge. Tukifika mwaka mpya tarehe 31 hapa, kuanzia 2026 na kuendelea, hizi roho zisiwepo tena. Watanzania hawa wapendane. Watanzania tuwe na nini? Na kupendana. Sasa kabisa leo hii kuna kabisa wachungaji mambo haya wanayaona, badala ya watu waingie kwenye maombi wanashindana. Hii sio vitu vya kushindana, ni vitu vya kuomba Tanzania irejee kama mwanzo. Nataka tuiombee nchi yetu, Bwana aturudishe katika nini? Katika amani, katika haki, katika upendo, furaha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hata na wewe pia Mungu akupe amani, akupe upendo, akupe haki. Haleluya. Kabisa. Hakuna mtu anataka kuishi maisha ya shida shida. Kuna mtu hapa anataka shida? Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu anataka shida duniani, hayupo. Hebu naomba tukatae shida kwa damu ya Yesu. Simama, sema nakataa shida kwa jina la Yesu. Nakataa dhiki kwa jina la Yesu. Nakataa maumivu kwa jina la Yesu. Nakataa kupotea katika uchumi, katika afya kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kataa, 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 kataa. Kataa dhiki, kataa dhiki, kataa maumivu, kataa kupotea, kataa, kataa, kataa magonjwa, kataa, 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 kataa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kataa, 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 kataa. Mashakando rianga rabasika. Nakataa, nakataa, nakataa dhiki. Nakataa, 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 nakataa. Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba. Kataa, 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 kataa. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa, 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 nakataa. Kataa mauti, kataa kufa. Sema nakataa mauti, nakataa mauti kwa jina la Yesu. Sema nakataa kifo, sitakufa wala sitafiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kifo, endelea kuomba, kataa, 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 kataa. Hakuna kufa, hautakufa wala hautazika wala hautazikwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kifo kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa kanisa. Nakataa, omba, omba. Nakataa, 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 nakataa. Hakuna kifo, hakuna maumivu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa, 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 kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila uongozi wa kuzimu, sema kuanzia sasa ninaukataa kwenye maisha yangu, kwenye kanisa, kwenye nchi yangu. Kila aina ya uongozi utokao kuzimu, kila aina ya viongozi watokao kuzimu, sema siku ya leo tunawakataa, tunawakataa na kuwaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila miongozo ya shetani, ya ibilisi, ya Lusifa kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, sema ninakataa, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Uongozi wa kuzimu, sema na uangusha kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, kwa jina la Yesu. Anza kukemea, anza kukemea, kemea, kemea, kemea. Omba kumaanisha, omba kumaanisha. Ukisikia kutembea, tembea, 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 ukiomba, vunja hiyo roho ramando rianda basika, roho ya uongozi mbaya, uongozi wa kuzimu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uongozi wa kuzimu kazini kwako na ukataa kwa damu ya Yesu. Uongozi wa kuzimu kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye nchi yako, ramandorianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, na kufunga leo, na kufunga sasa. Ewe shetani, na kufunga leo na mnyororo wa kuzimu, utafungwa na kuzimu. Ewe shetani, kuzimu yako ikufunge, kuzimu yako ikufunge. Mashakantorianda rabasika, ye maana rabasika. Sema nashika funguo, sema naushika ufunguo ule wa kuzimu, nami naifunga kuzimu kwa jina la Yesu. Fanya kabisa ishara, nashika funguo ule wa kuzimu aliyoushika Yesu akaifunga kuzimu, nami siku ya leo naifunga kuzimu kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu ya Tanzania. Sema ewe Tanzania, nafunga kuzimu juu yako, naifunga kuzimu juu yako kwa jina la Yesu. Haya, anza kufunga, funga, funga, funga. Ndabasika yekamanda rabasaya shekepepepeta randa rabasika. Ndio, ndio, ndio. Kaskazini nafunga, mashariki nafunga, magharibi nafunga, kusini nafunga, katikati ya nchi nafunga, kila kuzimu iliyoamka Tanzania naifunga, naifunga. Ye maana rabasika. Endelea kufunga, funga, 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 funga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya rabasika. Omba ukimaanisha Bwana anafunga leo, leo anafunga, leo anafunga leo. Yamkini mtesi wako ni ugonjwa uliokuwa nao, Bwana aufunge leo. Yamkini mtesi wako ni umasikini uliokuwa nao, Bwana anaufunga leo. Yakanda rabasika yesha kanda rabasika yemando rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunga sasa, nafunga leo. Yemandarabasika shakamandabasika mandoriandarabasaya, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, shamandoriandarabasika, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu kaa kimya, nataka tumuite Yesu hapa. Hesabu mpaka tatu.
Tunamwita Yesu kwa sauti iliyokuu Tanzania, mpaka mbingu zisikie kwamba Tanzania ni Yesu ambaye tunamhitaji. Mbingu zisikie leo tukimwita Yesu ashuke Tanzania, ashuke katika uchumi wako, katika afya, katika kazi yako, kwenye familia na ndoa. Yesu ashuke. Mikono yako miwili nyosha juu vizuri. Nikisema ita Yesu, naita kwa sauti iliyo kuu. Ita ukimaanisha, funga macho yako. Nakandorianda rabasika. Moja, shantorianda rabasika. Yesu, sikia sauti zetu. Siku ya leo tunakuita mahali hapa katika nchi ya Tanzania. Yesu, tuko mahali hapa, tunapaza sauti zetu kukuita wewe. Mbili, shandarabasika mantoriandarabasika. Yesu tusikie. Tatu, Yesu, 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 Yesu. Lea, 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 lea. Mwite Yesu Tanzania, mwite, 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 mwite. Tatu, ita, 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 ita. Yesu, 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 Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Yesu anashuka. Endelea, mlilie Yesu, mlilie Yesu, mwite, mwite, mwite. Ashuke huko mbinguni, ashuke hapa. Tanzania ashuke. Yesu, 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 Yesu. Shuka Yesu, shuka Yesu. Ra pa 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 pa. Yemanda rabasika. Yesu shuka. Ukafunge leo. Masako rianda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Manda rabasika. Yakapanda rabasika. Yele mama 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 mama. Yeah! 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 Yeah, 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 yeah. Yesu, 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 Yesu. Manda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu Yesu, Tanzania. Shama rabasika. Yesu ashuke, Yesu aone na atakase hii nchi kwa damu yake ya thamani. Manda rabasika. Ekamantoria rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita. Yesu akusaidie, Yesu akuinue, Yesu akushike mkono, Yesu akusaidie. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Manda rabasika. Shaka mantoriana rabasaya. Yeah, yeah, yeah. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu shuka, osha nchi yako ya Tanzania, takasa nchi hii, itakase Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rama mama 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 mama. Yekamantoriangarabasika. Rakantoriangarabasika. Sema kila sadaka iliyotolewa juu ya maisha yangu, sema kila sadaka iliyotolewa kwa nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuzimu, sema siku ya leo hiyo sadaka ya kuzimu, sema naifunga kwa jina la Yesu. Endelea kufunga, funga, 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 funga. Omba, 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 usikae kimya, omba, omba. Ye mama rabasika. Saba na rabasika. Ye mama rabasika. Kila sadaka, kila kafara iliyoachiliwa, kafara ya kuzimu, ili kuachilia mizimu, ili kuachilia wafu, roho ya wafu juu ya nchi, hiyo kafara ya kuzimu naifunga sasa. Mashandoriandarabasika remandarabasika yekamandoriandarabasika katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakusikia, anasikia Mungu kule mbinguni, alikuwa anasubiri kabisa leo tuombe. Oh, mashandoriandarabasika raka mama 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 mama. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana alete upatanisho katika nchi ya Tanzania. Bwana alete upatanisho.
Watu wapatane, watu wapatane. Shakamanda rabasika, ye mantorianda rabasika, watu wapatane, wapatane, waelewane. Shakamanda rabasika. Bwana, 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 oh, sikia sauti yetu, sikia Tanzania hawa, sikia kanisa lako Bwana, siku ya leo tuko mbele zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Yesu. Shakamanda rabasika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shema rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Manda rabasika. Shaka mantorianda rabasika. Yebanda rabasika. Shamanda rabasika. Yemanda rabasika. Nataka uombe kwa ajili ya watakatifu, watakatifu walioko Tanzania, waliolala, roho ya kuzimu walaza. Bwana awaamshe watakatifu waliolala. Ibilisi amewafunga watakatifu. Bwana ainue watakatifu katika nchi ya Tanzania. Sema na wainua watakatifu walioko Tanzania waliolala leo waamke. Sema amka, sema amka, sema amka. Endelea kuomba, endelea kuomba, amsha, amsha, amsha watakatifu hawa wenye busara, wenye hekima ya kuijenga nchi yao, ambao wana uwezo wa kuleta patano la nchi hii. Ramandabaseka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana ainue watakatifu wakaijenge nchi yao sasa, wakatoa mashauri ya kupatana, watoe mashauri ya kujenga nchi yao. Remandabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hebu anza kumshukuru Mungu, ambia Bwana asante, asante, asante. Kila mmoja asonge mbele za Mungu sasa. Mshukuru Bwana kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, maana Bwana ameyapokea. Bwana ameyapokea. Yesu ameyapokea, ameyapokea. Ulimwengu wa roho umepokea, umepokea, umepokea. Shamba la basika. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa utukufu wako. Bwana kushukuru, mfalme wa amani, maana wewe unaweza yote. Wewe ni yule usiyeshindwa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, maana wewe unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kaa kimya. Manda rabasika, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha. Asante Bwana Yesu, maana umesikia sauti yao. Asante Yesu kwa ajili ya watu kwenye audio, maana umesikia sauti yao wakikuita wewe. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa video na kule YouTube, maana Bwana umesikia sauti yao. Hili ni kanisa lako takatifu ambalo umeliweka hapa nchini kwa ajili ya utukufu wako. Nami naomba Bwana Yesu ukaonekane sasa ukitenda sawasawa na mapenzi yako, wala sio kwa mapenzi yetu wala akili zetu, bali Bwana mapenzi yako na yatimie sasa katika jina la Yesu Kristo. Basi kama umejaliwa kuwa na hazina yote, sadaka yako shika mkononi. Kama hukujaliwa, mkono wako mmoja weka moyoni tu, ili pia tuombe kwa ajili ya mioyo yetu. Anasema palipo na hazina yako ndiko moyo wako ulipo. Unapokuwa na hazina inawakilisha moyo. Moyo ni maisha yako. Hata wewe pia ambaye muda huu unanifuatilia kule kwenye mtandao wa YouTube, hivyo hivyo, kama hapo ulipo pia una sadaka yako kwa ajili ya nchi yako hii, kuifanya tena amani, nchi hii kuifanya tena haki, iwe ni nchi ya furaha na upendo, basi pia shikilia sadaka yako hapo vizuri. Kama hauna, kuna wako mmoja kama moyoni, alafu nitaomba hapa. Manda rabasika sheka manto rianda rabasika. Baba, naomba kwa ajili ya hazina ya mioyo yetu, mikononi mwetu tumeshika sadaka. Hata wale wengine ambao hawakujaliwa kuwa na hazina, Bwana unaijua mioyo yetu, unajua mioyo yao. Bwana ukatende, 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 ukatende. Bwana Yesu, tunahitaji kukuona wewe.
Katika maisha yetu ya Kitanzania, katika maisha yetu ya kuishi hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana ukatujalie sasa, Bwana ukatujalie sasa. Sisi ni Watanzania ambao tunakupenda wewe, nasi Bwana tunahitaji Tanzania ikawe na amani, ikawe na shwari, ikawe na haki, ikawe na upendo, ikawe na furaha. Matunda ya Roho tukayaone hapa Tanzania kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nataka nikupe hongera wewe ambaye umeweza kuhudhuria maombi haya, lakini pia niwasihi muendelee, tuendelee kuhudhuria maombi haya. Kuna kitu Bwana atatenda. Umesikia eh? Naomba niongee vizuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijatengenezwa na wanadamu kuwa mtumishi. Mungu ndio alionitengeneza. Nimechongwa na Mungu, sio wanadamu. Mimi sio kinyago cha mtu au kinyago cha ulimwengu. Kama ni kinyago basi ni cha Mungu. Haleluya. Tanzania mtamuona Mungu. Watu wa huduma ya Kristo mtamuona Mungu. Narudia tena, Watanzania mtamuona Mungu. Hamuhitaji kwenda barabarani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siko hapa kudanganya watu. Sio naongea hapa eti kwamba eti ili watu watulie. Hapana, na uhakika na Mungu naye mwabudu. Anasema waabudu halisi, anasema ninyi mnaabudu msichokijua, ila sisi tunaabudu tukijuacho. Mimi namwabudu nayemjua, na kabisa nimemshuhudia akitenda matendo makubwa sana, hata pia kwenu nyinyi pia nimeshuhudia akiwatendea. Kwa hiyo hata kwa nchi yetu ya Tanzania Bwana atatenda. Na wasi tena kwa mara ya pili, ya kwanza hamkunisikia, naomba mnisikie hii. Watanzania, naomba mnisikie, msiende barabarani, msiende barabarani. Haja zenu Bwana anazijua na Mungu atazishughulikia, si wadanganyi. Mtafurika kuja hapa Arusha kuja kumshukuru Mungu, mtafurika kuja hapa Arusha kuja kumshukuru Mungu. Msiingie barabarani, msipeleke hawa watoto. Mimi nawaita watoto hawa sababu ni wageni duniani. Msiwapeleke barabarani waende kule kupigana na maaskari waumie, waumizwe, msiwapeleke. Naomba tu mnipe nafasi ya kunisikiliza kwenye hili. Msipeleke watu barabarani tena. Mungu atawateteeni. Sidanganyi hapa, siongei uongo na sinaga hiyo kawaida. Bwana asifiwe sana. Tufunge macho nihairishe sasa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa kwenye audio, kwa ajili ya watu wa video na kule YouTube. Bwana, inua watu wako sasa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo ya kumaliza mwaka. Bwana Yesu, naomba tukuone wewe, naomba tukuone wewe sasa. Bwana Yesu, watu wa Tanzania mioyo ya kutulia, mioyo ya utulivu, wakatulie katika pendo lako, wakatulie katika amani yako Yesu Kristo. Na Bwana, usiwaache kuwa yatima, maana wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba wa wajane, wewe ni baba wa wale wasiojiweza, wewe ni baba yao. Lakini pia wewe ni baba wa wakuu pia, hata wale wakuu Bwana ukaonekane ukitengeneza kwa ajili ya utukufu wako, wala sio wa kwangu, bali ni wako Bwana. Na kila mtu aliyepo Tanzania, tulio raia pamoja na viongozi wote, tukuone wewe na tukuinue wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya usiku wa leo, sema nasi kwa njia ya ndoto, kila mmoja Bwana Yesu kamsemeshe sawa sana mapenzi yako. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen.